Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Hamisi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Unaonekana ni mtu mwenye furaha sana mzee.
Mimi nina furaha kweli, nina furaha sana.
Hamisi, umepata nafasi ya kuingia BSS na umepata nafasi ya kuwa moja kati ya vijana wenye kutajwa zaidi na majaji pamoja na Watanzania wengi. Mimi nataka uniambie mwanzo wa safari yako ya kujiunga na BSS ilikuwa vipi? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta pap umeingia BSS?
Mimi safari yangu natamani hata nisiwahadisie kwa sababu safari yangu mimi inachekesha nikiwahadisia safari ya BSS. Inachekesha, ni safari ya kijinga sana. So kama inawezekana sio labda nisiwahadisie au kama nawahadisie sawa.
Vizuri ukahadisia.
Kwanza mimi nyumbani ni Kigamboni, lakini pia nilisikia taarifa kutoka kwa rafiki zangu wananiambia kuna BSS Bongo Star Search hivi na hivi msimu wa 10. Mimi sikuwa najua, alafu pia nilichukulia ni jambo la kawaida kwa sababu mara nyingi pia huwa nalisikia nikasema kwa uwezo wangu sidhani kama naweza nikafanya kitu kizuri pia, ama tu kwa hivi nilivyo siwezi kufanya kitu kikubwa. Kwamba wenzangu walinitangulia, siku ilikuwa ni siku ya Jumapili. Wenzangu walinitangulia wakaja kuja kufanya usahili. So kabla ya kufanya usahili wakanipigia simu, njoo bwana, njoo bwana, njoo basi hata utushangilie, unajua njoo basi tuangalie tu ndugu zako na ufanye. Nikamwambia poa. Nika nyumbani nafanya mambo yangu na mama pale, lakini ikafika tu waniforce sana kwenye simu, sema acha niende, sijui kuna nini. Kaenda nikawakuta kweli, wakaniambia chukua namba hivi na hivi. Kwanza nilisita kwa sababu siwezi kuchukua namba wakati najua uwezo wangu mimi siwezi kufanya kitu kikubwa. Na BSS pia ukizingatia ni watu wakubwa na watu pia ambao wanaonyesha vipaji vikubwa kuliko mimi. Nikasema lakini acha nijaribu. Akaniambia kaniforce pia nikajaribu pia. Ndio maana ukifuatilia mimi namba yangu ilikuwa ni 798. Yaani watu 808, mimi namba yangu 798, namba karibu na mwisho. Lakini ikafika hatua tu wao walinitangulia mbele yangu wakawa wametoka, niambia bwana ndani mambo sio mazuri. Mimi nikavunjika moyo, nikamwambia wacha tuondoke. Wakaniambia usiondoke, fanya fanya. So Mungu akajalia nikafanya, lakini sikuenda rasmi kwa ajili ya kwenda kufanya kitu, lakini pia jinsi tulivyovaa mule, ule ndo uhalisia wangu. Mimi ndo naishi vile hata mtaani pia. Mimi ndo kandambili ndo zangu, aje leo unaniona hapo nimepiga nini, nimekula buti kali kwa ajili ya show, lakini ule ndo uhalisia wangu, kwa hiyo siwezi kuacha uhalisia wangu.
Okay. Sasa ilikuwaje sasa ukaingia pale kwa ajili ya kufanya interview ama usaili?
Rafiki zangu wao walinishawishi, lakini pia niliona watu wanatoka ndani wanalia, wanatoka ndani wanalia. Alafu kizingatia kuna Madam Ritah, kuna nasikia kuna Jedini, kwa nasikia na wasanii wengine Master J na Dullysyks. Nikasema mimi watu sije kuwaona, ngoja nikifika ndani nikawaone tu afu nirudi. Ndio iko hivyo, nikasema ngoja nikawaone, lakini nia ilikuwa ni kwenda kuwaona, sio kwenda kufanya kitu. Niwaone tu afu nitoke. Lakini rafiki zangu kanishawishi, bwana chukua gita hivi na hivi. So Mungu akajalia, kikubwa tu ni Mungu alifanya mimi niwe hivi.
Okay. So wewe unaishi wapi? Makazi yako rasmi ni wapi na pengine unaishi na nani?
Mimi naishi Kigamboni, Kigamboni nasema inaitwa Tuamoyo. Tuamoyo pale mimi ndo naishi. Lakini pia mimi naishi na wazazi wangu wawili na ndugu zangu. Hivyo mimi pia hivyo yani ndo naishi hivyo.
So wakati unaondoka labda ili kuja kushiriki, uliaga labda wazazi ama familia yako kwamba unaenda kushiriki, ama uliondoka tu kama kawaida, kama unaenda tu kutembea?
Hamna. Kwanza nilijaribu kumwambia, nilimwambia mamangu, sikumwambia kwamba naenda BSS, nilimwambia mama naenda bwana, naenda sehemu. Akaniambia mbona unaacha kazi? Unajua mamangu ana kazi zake ndogo ndogo hivi. Kwa nini unaacha kazi? Baki akamwambia mama subiri nikajaribu zali, kwa sababu yeye kumwambia mambo ya muziki, mama yangu baba yangu yeye amejua kwa sio Waislamu. Yaani hawaamini hivyo vitu, akwambia huwezi kwa mtu fulani, huwezi kufika kokote, muziki utakufikisha wapi? Kwa hiyo sio kitu kizuri, lakini mimi ndo naforce tu mpaka napiga gita hivyo.
Yeah. Ulifanya vizuri sana kwenye performance yako ya kwanza. Wewe muziki umejifunza wapi?
Muziki kuna mwalimu wangu anaitwa Mr. Koba, Mr. Juma Koba Koziwa, yeye ndo mwalimu wangu wa kwanza. Lakini pia muziki mimi nilijifunza, kuna sema inaitwa KCC kama unavyofahamu. KCC ni kama kituo cha binafsi ambacho kinakuza vipaji mbalimbali na kusaidia watu mbalimbali wa aina zote bila kuzingatia rika na vitu vingine. So wao pia walifanya mimi nimekuwa hapa. Yaani wao pia walinyanyua kipaji changu kama BSS walivyonyanyua leo mimi kwa Hamisi tena. Walinyanyua kwa uwezo wao na bado mimi ni wa kwao, wakanipigia sehemu, lakini mimi nikajiongeza zaidi kwamba nawashukuru wao pia na pia namshukuru Mungu na BSS pia na watu wengine pia.
Okay. Umekuwa ukijifunza muziki kwa muda gani sasa, yani kabla ya kuja kabla ya kufika kwenye hatua hii ya kushiriki kwenye kwenye mashindano haya?
Mimi nimeanza kujifunza gita tangu na miaka Niko mdogo mdogo sana, lakini kama kwenye miaka 10 10 hivi, 10 na 10, 11, kitu kama hicho, mimi najifunza gita. Lakini gita pia nilijifunza tu kwa kupenda tu kusikia basi. Gita nasema napenda nisikilize, napenda. Basi nikajifunza.
Okay. Una elimu gani?
Mimi elimu yangu mimi ni form 4. Elimu yangu ya form 4 mwaka huu.
Umemaliza mwaka gani? Matokeo yalikuwaje?
Matokeo bado hajatoka mwaka huu sasa hivi.
Umemaliza mwaka huu, right?
Mwaka huu ndio.
Okay, matarajio ya matokeo yako yako vipi?
Matarajio ya matokeo yangu, Mungu akipenda atakuwa mazuri, lakini kama atakuwa mabaya basi, lakini natumaini ndio atakuwa mazuri zaidi kwa sababu nilivyofanya na mimi nilichokifanya.
Okay. Umepata taarifa ya kwamba wewe ni moja ya vijana ambao ama moja ya washiriki ambao umekuwa maarufu sana mitandaoni na Tanzania kwa ujumla?
Yes, kidogo nasikia, lakini mimi sijui vingi kwa sababu mimi sina simu kubwa, mimi na kiswaswadu mpaka sasa hivi sijui lolote kwa mambo yanaendelea hivi na hivi, nasikia tu bwana umeonekana huku umeonekana hivi, sijui chochote.
Mbona unaonekana Instagram una post picha nini uko sehemu mbalimbali, ile account ni ya nani?
Ujue kwanza nawashukuru pia kunipa nafasi hiyo. Mimi akaunti yangu husika inaitwa Hamisi Official 01. Hizo akaunti zingine sio za kwangu.
Okay.
Kuna akaunti ya zamani nilikuwa natumiaga inaitwa Hamisi Hamisi. Ile akaunti nilitumia baada ya kupoteza ile simu, nikapia nimesahau password zake na line ilipotea. Lakini mimi akaunti yangu kwa sasa inaitwa Hamisi Official 01. Kwamba hizo akaunti zingine watu mnazifollow sio za kwangu, mnapata watu faida.
Yeah. Tumesikia kwamba wasanii mbalimbali wamejitokeza kutaka kukuchukua, kukusaidia ili kukufikisha sehemu fulani. Akiwemo msanii Harmonize. Hem, tuambie, tuhadisie kuhusiana na hii issue ya Harmonize ilikuwaje na umekutana vipi na Konde Gang mpaka kufikia hiyo hatua? Kuna ukweli na kama huo ukweli upo ni upi hasa?
Cha kwanza mimi kwenye swala hilo pia siwezi kuelezea chochote kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nipo chini ya BSS, naelewa eh? Kwa maana yake mimi sina chochote na pia sijakutana na Harmonize, sijakutana na hao wasanii wengine wanasemekana, lakini kama Mungu atajalia yote atakayotokea kunichukua mimi nitashukuru, lakini pote nitakapoenda pia huenda pia sio kwa sababu tu Harmonize ni Makonde mwenzangu, lakini kote nitakapoenda mimi nitashukuru kwa sababu
Okay. Yeah. Kuna picha inakuonyesha umevaa t-shirt ya Uno ya Konde ya Harmonize. Ile ilikuwaje? Ulipata vipi ile t-shirt ama ilikuwa kwa vipi ukapata ile t-shirt?
kuhusu Uno mimi sijui kitu kuhusu Uno. Unajua yale ni maisha tu na hizi
Ile t-shirt ulitoa wapi?
ile t-shirt ujue ile t-shirt inaweza kupatikana tu, inawezekana kama mtu mwingine kama mtu mwingine. Hivyo mimi sijui chochote kuhusu ile t-shirt. Ile t-shirt ilitokea tokea tu, lakini hamna kitu ambacho kuna kitu ambacho nyuma panzia, lakini hamna kitu.
Weka ukweli kwa Watanzania wanaokutazama sasa hivi.
Ni kweli Watanzania najua mnaniona, lakini kuhusu
Mahusiano yako na Harmonize yakoje? Kuna ukweli kwamba ulifuatwa na Harmonize na kundi lake ili wakuchukue kwa ajili ya kukusaidia?
hamna, sijui chochote kuhusu hicho kitu. Sijui chochote.
Chochote kuhusiana na.
Ila kama kitatokea au kama kilitokea, mimi namshukuru Mungu tu kwa pale nilipofika, lakini sijui chochote kwa kweli.
Okay. Ndoto yako wewe ni kuja kufikia level gani kimuziki?
Ndoto yangu mimi napenda tu kila kitu tu kiwe sawa. Ndio maana pia niko hapa. Malengo yangu kwenye muziki, lakini kusema wapi nitapofikia, kwa sababu mti pia unapokuwa unaga kikomo cha kufikia, unaelewa? Mti tu unakuwa labda wewe mwenyewe hutaki kuukata. Maana yake kama Mungu pia atanichukua hapo ndo mwisho wa muziki wangu.
Msanii gani ambaye wewe amekuinspire kufanya muziki? Msanii aliyekuvutia kwa mara ya kwanza kwa kufanya wewe pia utamani kuimba na ukaanza kuimba?
Sijui ni msanii gani, lakini wasanii ni wengi. Mimi nampenda tu kila msanii kwa sababu napenda tu nyimbo nzuri nikisikiza. Kwa maana kila msanii mimi ni mshabiki wangu, nampenda kila msanii.
Nitajie wasanii wawili ambao unawakubali sana Tanzania.
Sijajua ni nani na nani ambao nawakubali sana. Mimi nawakubali wasanii wote wanaofanya vizuri. Nampenda kila msanii ambaye anafanya vizuri kwa sababu msanii yote anaofanya vizuri ni njia kwangu mimi ya kufanya kitu kizuri pia.
Okay, tumalize na watu waliokuinspire wewe kufanya muziki.
Watu ambao wamenishawishi mimi kufanya muziki. Sijui ni nani, lakini mimi ni mtu ambaye nasikiza sana nyimbo za zamani. Napenda Mbaraka Mwinshehe, kina Marijani Rajabu, watu wengine napenda Kilwa Jazz, ule Mbala Unafasi. Nawapenda labda Msondo Ngoma. Mimi nasikiza sana nyimbo za zamani kwa sababu mwalimu wangu yeye alikuwa ni mpiga muziki wa zamani. Kwa maana hiyo, na mimi pia ukinifuatilia napiga sana nyimbo za zamani, ndio nyimbo najifunzia. Kwa mimi napenda kila msanii, napenda kila msanii, napenda kila mtu.
Cha mwisho labda zungumza na Watanzania wanaokutazama hivi sasa na wapenzi wa Hamisi ambao wanakufuatilia kupitia BSS.
Kikubwa cha kuzungumza, asanteni BSS. Lakini asanteni pia Watanzania wote. Lakini pia asanteni kila mtu, na shukrani zote ni Kwa Mwenyezi Mungu, lakini BSS na uongozi wao mzima na watu wao wote, wao ndio wamefanya leo nimekuwa Hamisi. Bila BSS ndio mimi singejulikana kabisa.